Jamani, mwenzio nasema naumwa, mbona mnielewi eh? Niongee lugha gani ili mnielewe jamani? Jamani, don't like disturbance. I understand. So mi naumwa, halafu bado unakuja unanilazimisha niende sijui kwa huyo jamaa yako, sijui nikakae hata kupiga stori sijui na nini. Kwani wanawake wengine jamani hawapo? Subirini jamani, basi hata nipone niheme. Ah, hospitalini kwenyewe mmekuja mikono mitupu jamani eh? Mambo gani haya kufosiana hivyo? Don't like disturbance, don't like. Eh? Jamani. Ah, jamani time. Kumbe mwenzangu umefika huko. Mimi nimekaa hapa muda wote hapa na kusikilizia wewe, kumbe ndio unaanza kuniambia hizo habari za kukuja mikono mitupu hospitalini sijui na nini. Mimi saizi time hii imeenda, mimi na let's go. Kwa hiyo wewe uende usiende is up to you. Ila mimi nilikuwa nimekuomba kwamba tusaidiane. Mbona unashindwa kunielewa wewe? Vinyi hivyo mnataka mkauzie wakina nani sasa? Nataka mkauze mbinguni. Ah, mimi niuzi bwana. Mimi hapa saizi mimi naendaga. Mimi nakwambia kila siku kwamba yule jamaa anakuhitaji, anakuhitaji, eh? Amekuelewa, eh? Bado unazingua zingua, unazingua nini sasa? Pesa jamaa tu anatoa, kila kitu anatoa, kudumie vipi? Eh? Jamani, mwe waelewa mnapoambiwa vitu kama hivi. Alafu nyinyi wanawake, mbona mnakuaga hivyo? Lakini sababu kibao, utafikiri mnauza mashudu eh? Jamani, mwe waelewa basi. Nitakuja, usiwaze, umesikia? Nitakuja mwenyewe, ila muda ambao nataka mimi. Da, mtu mwenyewe haji mpaka saa hizi jamani, hadi mimi nasinzia. Ah, jamani, sijui atakuwa ameenda wapi yani. Muda wote huwa anapiga tu misele. Mimi nimekuja leo kwake, lakini naona mpaka sasa hatokei, nasinzia jamani. Ah, jamani. Vipi, umefika muda mrefu hapa au ndo umefika nayo sio muda mrefu sana? Maana mimi nilikuwa nimetoka kidogo, ndo maana nakuuliza umefika muda mrefu hapa nyumbani? Maana da, mambo mengi sinajua tena ujana huu. Yaani mimi nilikuwa nakusubiria sana sana sana, binti mzuri mwenye sura nzuri ambayo unashawishi hadi mapedeshe. Ah, ila mimi nakupenda sana Mwajuma, yaani ukujua tu muda wote unanipiga sera mara huku mara kule, kwa nini jamani eh? Ambao nyinyi mnapendaga watu wenye vitambi eh? Baada ya kupenda sisi mahandsome boy ambao tuko fresh na nini, tuna pesa zetu, tuna ajira zetu, jamani tuamini hata kidogo, ingawa tumetoka Mwanza, tuamini jamani hata kidogo eh? Nimetoka Mwanza mpaka Mbeya mjini, nimekufuata wewe eh? Nimetembea Masido eh? Mwanjelwa humo eh? Uhindini kule kote nimefika na kutafuta wewe tu mpaka nimekupata. Kwa hiyo umebwabwaja wewe, sasa umemaliza, si ndio? Unavyosema mimi sijui umetembea wapi mpaka umefika Sido, sijui wapi mpaka umenipata. Kwa hiyo unavyosema mimi nimefika hapa sijui sio muda mrefu, unahakika nimefika sio muda mrefu hapa mimi hmm? Mimi hapa nimefika muda mpaka nimeanza kusinzia, nakaa hapo kwenye benchi mpaka makalio yanauma, mtu haurudi eh? Jamani, mpaka nimejisi ambapo nimefanya makosa kuja nini. Sasa unafika hapo unaanza kunieleza mambo yako mengi, utafikiri unatangaza injili, hata kusema karibu ndani hamna eh? Jamani, unanitangazia injili mimi? Mimi nimeshaokoka toka kitambo ndugu yangu. Kwa hiyo kuhusiana na maneno yako hayo mengi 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 mengi, so tafuta wewe muda mwingine uje nyumbani kwangu. Mimi kwa saizi naendaga, nimekaa hapa mpaka nimechoka, na kule nyumbani nisikufichi, nilimwacha dada kule na dadake, na dada hali yake sio nzuri. Kwa hiyo time is over, mimi nasepa. Tutaonana wiki ijayo, ukipata muda njoo nyumbani.
Karibu ndugu yangu, maana umefika wakati sahihi na chakula nimepika huko. Karibu, hapa ndo nyumbani kwangu. Karibu sana ndugu yangu. Maana aisee, nilikuwa leo hii sijisikii poa, alafu nikawa nafanya fanya na usafi, ndio maana unaona hata kwako sijatokea kuja kukupatia taarifa yoyote. Sasa sijajua wewe kwa upande wako na yule dada ambaye shingo kama twiga, shepu ndio hivyo amejaliwa kama mademu Harmonize. Sasa sijajua kwa wewe upande wako umeweza kutana naye au ameweza kuja? Maana jana niligombana naye sana pale nyumbani kwake na nikamchimba biti, nikamwambia hivi, vinyi hivyo mnavyobania bania hivyo mnataka mkawaozie marusifa huko mbinguni, au kama umefanya dhambi ukamuuzie shetani huko mbinguni.
Achia ipigwe. Sasa tukawa tumeongeaongea pale, alafu sasa nikawa nimemwambia mimi naondoka sasa, sijajua leo kwako amekuja, nipe jibu.
Haha, ni kama bahati vile. Leo bwana amekuja pale nyumbani, tumeongeaongea pale. Sasa kitu ambacho mimi nilifeli kabla hajafika yeye, mimi nilikuwa nimetoka kidogo, nimeenda gengeni, unaona, nilikuwa nimeenda Uyole. Baada ya kwenda Uyole kule, nikawa nimeenda kununua ndizi, nini, manyanya chungu. Sasa narudi pale nakuta mtoto huyu hapo amekaa kwenye benchi lile linalokaa lile, ametuliza matako pale, yaani mtoto mmoja mzuri sana. Ah, nikasema hehe, Mwajuma leo amekuja. Ah, nijaribu kumpanga nichape kabisa. Kumbe amefika pale toka muda mrefu sana, amenuna kishenzi, yani haniangalii mara mbili usoni. Nikimwangalia anakwepesha macho, anaangalia pembeni. Nikimwangalia anakwepesha tena vimacho, anaangalia pembeni. Nikisema hapa amechukia mpaka pa mwisho. Akasemaje? Akasema hivi yeye anaondoka, anaendaga, maana alimwacha nyumbani kwake, alimwacha dadake nyumbani kwake, anaumwaumwa, ajisikii poa. Basi nikamwambia nakutakia safari njema. Oh, kama amekuja ni jambo zuri sana, na hapa naamini kabisa kwamba huu mchongo unaenda kuwa ukingoni, yani umeisha, game is over. You understand? Yani ina maana kwamba hapa sasa muda wote unaweza ukaitwa baba, muda wote unaweza ukaitwa mama, mama tena unaweza ukaitwa babu. Kwa hiyo na imani kile kitendo kimeenda kuwa kabisa kwenye usawa ambao ni sahihi kabisa. Mimi kama babu nipende nikushauri kama yeye amesema ukipata time uweze kwenda kwake, nenda tu kwake, na ukienda kwake usiongee vitu vya kijingajinga, kaongee vitu ambavyo ni comfortable, ili kusudi ujichukulie lile jimbo, maana limekusumbua kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi nakushauri kaongee vitu ambavyo ni point, au sio? Tutaonana kesho, nitakuja huko kwako asubuhi, nikujenge kiufasaha zaidi. Saa hizi nataka nipumzike na mimi kidogo, mkuja muda umeenda. Sawa ndugu yangu, mi naenda kwa sababu nina mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo ngoja tu niende, kesho asubuhi tutaonana, au sio? Nikutakia siku njema jamaa yangu. Karibu, karibu Babu Kipala. Naona leo umekaribia ofisini kwangu. Karibu sana Babu Kipala. Mimi nakusikiliza tu hapa Babu Kipala kwa sababu bila wewe maisha hayaendi hapa mjini, kwa sababu wewe ni mzee wa zamani sana, enzi za kina Nyerere. Wewe ulikuwa bado unaidumisha nchi yetu ya Tanzania kwa amani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakukubali sana Babu Kipala, ukidondosha pointi pale zilizomekaa kiti kimoja na Nyerere, mimi nilikuwa nakuelewa sana. Sasa Babu Kipala tunayo. Naona leo umeamua kunitembelea hapa kwenye ofisi ya kazi kwa sababu sisi hapa ofisini bwana, tukiona tumetembelewa na wazee wakubwa kama nyinyi, lazima tuwe tuna wasiwasi kidogo kwamba Babu Kipala wai ametembelea asubuhi asubuhi, kuna problem gani ambalo limetokea huko nje labda ili niweze kulisolve na Babu Kipala hapa. Labda Babu Kipala tuambie kuna problem gani huko nakusikiliza. Hamna problem yoyote bwana, ondoa wasiwasi, ila mimi tu nimekuja kukusalimia tu hapa, nimeona sio vema kupita hapo nje kwenda kwa KINGMASWAGA wakati wewe bwana Ndezi uko jirani hapa. Nimeona sio vema kabisa kwa sababu mila na desturi za Tanzania ni bora kujuliana hali. Sasa ikionekana mimi nimekupita tu bila kukusalimia wala kukujulia hali, huo sio ungwana bwana, sio ungwana wa Tanzania. Kwa hiyo si wa Tanzania bwana, tunaishi kwa amani na upendo, au sio? Na tunataka kila mtu aishi kwa raha kabisa. Kwa hiyo naomba nipite tu nikusalimie, nikujulie hali kama uko poa, Mungu aendelee kujalia uzima. Mimi nipite bwana, niende kwa huyu KINGMASWAGA kwa sababu kama nilivyokuambia kuna mambo tunaweka sawa pale. Kwa hiyo mimi nikutakie kazi njema na wasalimie wafanyakazi wenzio. Bye. Hebu tuongee kidogo kwanza. Wewe ulikuwa unaelekea wapi? Maana nimeona tumekutana hapa, nimeona bora tukae kidogo tuzungumze. Wewe ulikuwa unaelekea wapi sasa hivi? Kwa sababu sio kawaida yako kuona unatembea kwenye road kama hizi, afu uko peke yako namna hii, sijaelewa. Maana mimi hapa ni mguu nilikuwa nimeutoa kuelekea kwa KINGMASWAGA. Sasa wewe ndugu yangu sasa hizi road kama hizi hapa hizi, au sio?
Wewe unaelekea wapi? Au na uko unaenda huko huko? Maana hii road hii ni njia ya kwenda kwa KINGMASWAGA. Kwa hiyo uko unaenda huko huko, tuongee vizuri hapa kwanza, alafu wewe utaendelea na safari. Au unasemaje Mwajuma? Mwajuma, niambie vizuri, au uko unaenda huko huko kwa KINGMASWAGA? Nieleze.
Hoho. Kwa hiyo nikwambie wewe nakuelekea mimi, nikwambie wewe sasa. Mi nakwambia sasa ukweli, mi nilikuwa naenda kwa KINGMASWAGA, au sio? Ila sasa nimepigiwa simu hapa, ndio maana umenikuta na shangaa shangaa hapa, inabidi niende nyumbani mara moja. Ila mwambie KINGMASWAGA nakuja sio muda, niandalie wali nyama. Umeelewa? Mimi njaa inaniuma, aniandalie wali nyama, nakuja sio muda. Kamwambie hivyo.
Hongera sana jamaa. Hivi unajua nimekutana Mwajuma hapo. Amesema nakuja sio muda. Mkutana naye njiani tu hapo, amekaa kwenye benchi la nani lile la haya mabanda ya APC. Amekaa pale Mwanjero. Amesema nakuja sio muda. Kwa hiyo ujiandae afu muandalie na wali. Sio muda nakuja kuchapa wali afu na wewe ndio naichapa. Kwa hiyo jiandae ndugu yangu. Ujanja ni mwingi hapo sasa, changamka. Changamkia fursa hiyo. Eti ngoja nikamnunulie wali na samaki. Kama nakuja kweli, ngoja nikamnunulie wali na samaki afike hapa uchape. Halafu na mimi ndo nitumie fursa. Eti jamaa yangu, si ndio? Ngoja niende na nichape.
Da, sijui niende, sijui nisiende, maana nimechoka sana hapa, japo nimwambia waniandalie wali na nyama, lakini da, nimechoka na sidhani kama nitaenda kwa sababu kwa uchokaji huu hapa huu naweza nikaenda kule, kwa kurudi nikarudi kwa mguu, no bodaboda. Na mbali Uhindini, yaani safari kutoka mpaka Uhindini. Jamani mbali we. Hapa saizi ngoja ni sleep now, tuonane tomorrow. Tomorrow akiniuliza mbona ukuja, naambia head is sick, ndo maana sikutokea, so nitakuja leo. Hapo nakuwa imeisha eti, hapo nakuwa limeisha. Hapa saizi tu ni hali nifikirie life la tomorrow. Mimi kama mimi mwanamke ambaye nategemewa, kwa hiyo lazima nifikirie maisha ya kesho. Ngoja nilale nifikirie maisha ya kesho bwana, maana hao wanaume hao nakupenda nakupenda nakupenda, wengine wazugaji, sio wauaji, matapeli, wadanganyaji, wanaliza wanawake, utakuwa siku mbili atakuacha.